Binafsi ishu ya Aziz Ki ilikuwa gumzo sana, wengi wao wakiamini kwamba haiwezekani pengine kutokana na dau ambalo amekuwa akipokea kutoka kwa timu kubwa sana barani Afrika.
Yeah.
Mnaenda kuwa na Aziz Ki na Clatous Chota Chama, wachezaji wenye CV kubwa, mishahara mikubwa. Binafsi Young Africans mnaenda kufaidika vipi na wachezaji hao?
Kwanza nafikiri ingepatikana siku moja ya kitaifa ambayo ingeitwa Hersi Day, alafu watu wote wa mpira, watu wote wa Tanzania wakaiadhimisha siku hiyo kwa furaha na kumpongeza injinia wetu Hersi Said, rais wa klabu Young Africans, kwa mambo makubwa mawili ambayo ameyafanya. Jambo la kwanza, kuhakikisha wachezaji bora barani Afrika wanasalia kwenye ligi kuu ya NBC. Unajua thamani ya ligi yetu inakwenda sambamba na thamani ya mpira unaochezwa, lakini pia na quality ya players ambao wanapatikana kwenye ligi. Kazi aliyoifanya Engineer Hersi Said kupambana na majiant wa football barani Afrika, kumbakisha Aziz Ki hapa si kazi nyepesi, lakini kazi aliyoifanya Engineer Hersi Said kuhakikisha anamshawishi Clatous Chota Chama anakuwepo kwenye kikosi chetu pia si kazi nyepesi. Kazi ya kuhakikisha hawa wachezaji wote sasa kwa ujumla wake wanakuwepo kwenye timu yetu ni kazi nzuri ambayo inaipa thamani pia ligi yetu, inaipa thamani pia Yanga yetu na inautangaza zaidi mpira wetu. Leo hii story ya Aziz Ki imekuwa gumzo barani Afrika. Amesalia hapa Young Africans. Watu watazungumza kuhusu Azizi, watazungumza kuhusu Yanga, watazungumza jinsi gani mpira wa Tanzania umekuwa kuweza kushawishi wachezaji bora wasitamani kutoka, wabakie kucheza hapa. Nafikiri tungeandaa Hersi Day na tukala ubwabwa, tukachinja ngamia, tukasherehekea kuwa na kiumbe cha aina hii kwenye football yetu. Sasa hiyo timu bora ambayo tuko nayo kwenye makaratasi ni kazi ya Miguel Gamondi kuigeuza kuwa timu tishio kiwanjani. Ndio kazi kubwa ambayo anaifanya kuanzia kwenye pre-season kuelekea kwenye maandalizi ya kuanza msimu. Hiyo timu bora ambayo tuko nayo in terms of quality players tuigeuze iwe timu tishio kwenye pitch. Kila mwana Yanga sasa hivi ana furaha kwa sababu kwenye kila eneo tuna wachezaji bora zaidi ya wawili kwenye eneo hilo. Sasa hawa wachezaji bora kwenda kuwatumia inabakia kuwa kazi ya Miguel Gamondi, na sisi tunamwamini, ndio maana tumeongezea mkataba na tunaamini atakwenda kuifanya kazi nzuri kwa maslahi mapana ya klabu yetu.
Watu wengi wakisikia Pacome, Chama, na msimu uliopita ulikuwepo na wewe ukisikia kwamba watu wengi wakiwalinganisha wachezaji hao wawili, lakini ukiangalia sasa hivi kuna Zouzoua, kuna Max Nzengeli pale, wanauliza kweli inaweza kuwa kuwaje, kwa sababu kocha ametoka hapa. Tunatamani tusikie kwa wewe pia afisa habari, maana alisema pia na hilo pia amekuachia kuwajibu watu wa mitandao.
Sisi kimsingi tuna roho mbaya. Sisi kimsingi tuna roho mbaya na tumedhamiria kufanya kitu kibaya sana msimu huu unaokwenda kuanza. Msimu uliopita tumefunga watu goli 5-5, michezo karibia 9 au 10 hivi. Watu wamechukua 5-5. Tumeongeza quality kwenye timu yetu, lengo kubwa ni kuongeza pia kiwango cha dozi. Kama mtu alichukua 5 kwa timu tuliyoitengeneza, ikipigwa vizuri atachukua mtu 10 hapa kwenye ligi yetu. Lakini pia tumetaka kuongeza quality kwenye timu yetu kwa ajili ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Twende kule tukapambane kweli tuweze kufanya vizuri. Sisi mwaka huu tuna timu ya kuitetemesha timu yoyote ile barani Afrika. Yoyote yule, awe Ahly, awe Mamelodi, awe Express, awe yoyote, tuna uwezo wa kumtetemesha kwa sababu huyu Stephane Aziz Ki huyu tuliyekuwa naye, hao Wydad, Belouizdad, Raja, Ahly, sijui nani, wote walikuwa wanamgombea. Tunaye sisi. Maana yake tunao wachezaji bora wa kuweza kutetemesha hivyo vilabu vikubwa. Sasa hii timu ambayo umeizungumzia hapa, lengo letu kubwa sisi namba moja ni kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa. Ndoto yetu kama Yanga, tunataka kuwa timu ya kwanza kuuleta ubingwa wa Afrika kwenye ardhi hii, CAF Champions League. Nazungumzia ubingwa wa Afrika, msije mkachanganya, sababu Afrika pia kuna mashindano mengine ya Ndondo Cup huwa yanaendelea wakati ligi ya mabingwa nayo ikiwa inaendelea. Nazungumzia CAF Champions League. Yanga tuna dhamira ya dhati ya kuleta ule ubingwa hapa kwenye ardhi. Sasa hiyo dhamira ya dhati huwezi kuizungumza kama huna kikosi cha namna hii, huna technical staff iliyoshiba, huna viongozi wenye akili kama ambao tunao Young Africans. Hao wote ndio wanatengeneza vision ya kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo tunaamini tunayo timu ya kwenda kuitisha timu yoyote ile barani Afrika msimu huu.
Hadi tuliona ilitoka taarifa ya Young Africans kupewa mwaliko kwenda kushiriki mchuano wa Toyota Cup dhidi ya Kaizer Chiefs. Pengine mipango ya safari iko vipi na mambo mazima ya maandalizi?
Yes. Kwanza niliweke sawa hii ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kambi yetu ya maandalizi ya msimu inafanyika hapa Tanzania, Avic Town, kama kawaida ilivyokuwa misimu yote. Kilichoongezeka msimu huu ni mialiko mbalimbali ambayo klabu yetu imeipata kwenda kushiriki kwenye haya mashindano ya pre-season. Na haya mashindano ukialikwa, maana yake wanaokualika wanagharamia kila kitu. Kwa hiyo ukiwa mvunja kuni huwezi kualikwa. Ukiwa timu yako inawavunja kuni wengi, watu hawawezi kuona thamani. Ukiona mtu anaalikwa, panalipwa gharama zote, timu inakwenda, maana yake kuna thamani ipo ambayo unakwenda kuipeleka kwenye haya mashindano husika. Sasa tuna mashindano mengi ambayo tumealikwa. Tumetangaza Toyota Cup, lakini tumealikwa pia Emirates Cup, nafikiri mnafahamu. Tulikuwa tukacheze Emirates ambayo wanashiriki Arsenal, wanashiriki AC Milan. Yes, tulialikwa pia na Madrid pia.
Ipo.
Yaani mlialikwa, mwaliko umekufa ama bado upo?
Timu zote ambazo tunaendelea kufanya tathmini twende wapi. Kuna mashindano mengine yanafanyika wapi huku Thailand ambayo Man City wapo, nani hawa? Nafikiri na PSG watakuwepo. Yes, tumealikwa pia huko. Kwa hiyo tunafanya tathmini kuona ni wapi ambako tutakwenda na ratiba yetu ya pre-season isiharibike. Unajua hapa muhimu sana ni kuandaa timu. Ndio maana tunatenga muda wa kutosha ambao tutaandaa kwa timu yetu ili tukitoka tukacheze mechi kweli. Na mtakuwa mashuhuda. Tukitoka hapa tutacheza na timu kubwa kweli. Yaani msee Yanga ametoka hapo anacheza na timu kubwa. Yanga haiwezi katoka hapa ikaenda kucheza bana timu ya wavunja kuni huko Ulaya au ni timu za madaraja ya juu. Kama ni ligi kuu Faransa, ligi kuu England, ligi kuu Ujerumani, ligi kuu wapi, timu za madaraja hayo.
Na wakati huo ngao ya jamii iko hapo pia. Ya Bongo hapa.
Hii mechi ya tarehe 8 ni mechi ya kumla pweza gizani. Huwa haitupi pressure sana. Pressure kubwa tuliyokuwa nayo ni kuandaa timu kwa ajili ya CAF Champions League. Huko ndiko maana tunaangalia timu yetu ya pre-season, tutakuwa na muda gani hapa timu ijiandae, na tukianza safari tukacheze mechi ngapi. Kwa hiyo ya Kaizer, kwa sababu Kaizer nao ni marafiki zetu, walikuja kwenye kilele cha wiki ya wananchi, tumewapa wao priority kwanza tukacheze Toyota Cup, na tumewaambia watuandalie utaratibu jinsi gani ile kombe litakuja Tanzania. Yaani tutakwenda afu watupe utaratibu wa kulibeba kuirudisha huko. Alafu kuna tournament nyingine kama tunatarajia hizo, tutaendelea kuangalia tukisafiri timu itaathirika kiasi gani, umbali na nini na nini. Nafikiri kesho tutakutana tuzungumze, tutakuwa wamesha final viongozi leo, tutakutana kesho tuwape taarifa rasmi ya pre-season yetu.
Msemaji, kwa kumalizia hapo, tumeona kwamba usajili unaendelea.
Tutauliza taratibu taratibu. Najua kuna maswali hapa ya Chama, Pacome, Dube, yako mengi. Twende.
Ya, tumeona kwamba usajili unaendelea na pengine msimu huu imekuwa tofauti sana kwa sababu hatuoni kwenye ukurasa thank you zikiendelea. Swali langu ni kwamba wachezaji wameshaanza mazoezi na jezi ambazo wanazitumia, kama tumemwona Aziza Andabwile kavaa namba 2, jezi ilikuwa inavaliwa na Ibrahim Baka na Baka hatumuoni hapa mazoezini.
Yes. Ibrahim Bacca, yes. Yes.
Clatous Chota Chama anavaa jezi namba 20 iliyokuwa inavaliwa na Zawadi Mauya. Tunaona pia Jonas Mkude hayupo. Pengine hizo thank you kwa wachezaji hao tayari zimeshaisha ama wako wapi sasa hivi na tayari pre-season imeanza?
Kwanza niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari. Msije mkatoka hapa mkaingia chaka, niwasaidie. Jezi ambazo zinavaliwa kwenye maandalizi haya sio jezi official zitakazotumika na wachezaji wetu msimu utakapoanza. Msije mkaenda kuandika huko Chama namba 20, sijui fulani namba ngapi. Jezi ovaliwa zote hapa sio jezi official. Jezi official mtaziona zetu za msimu ujao.
Yeah.
Tukizindua zile jezi mtaona namba na pale ndio itakuwa ndio official namba za wachezaji wetu zitakapotoka. Swali lako la pili lilikuwa nauliza kuhusu
Swali langu la pili,
tumaliza.
wachezaji ambao hawapo.
Wachezaji ambao hawapo tumekuwa tukitoa taarifa zao. Kwa mfano hizi thank you, sisi tuliona mwaka huu hatutaki kuzitumia kama content. Tulifanya tathmini yetu, tukapima, tukaona sio habari za kujivunia nazo. Huwezi kuambia watu kaeni macho saa 6 alafu mnaenda kuaga mtu. Tukasema hapana, hizi taarifa tuzitoe taratibu, na tumezitoa na tutaendelea kuzitoa. Bado kuna thank you nyingine zinakuja, kama ambavyo bado hatujamaliza utambulisho wa wachezaji. Hivyo nilikuwa nazungumza na kocha hapa, akaniambia unanichelewesha, angusha mashine faster faster, Timu ije hapa. Nikamwambia kocha, watu wamekesha juzi, wamekesha jana, leo tena wako na kihemuhemue mpaka siku nzima, leo tupumzike. Ila kesho tutaangusha mashine nyingine. Yaani kesho kabla hatujakuja mazoezini kuna mashine nyingine tutaiangusha ambayo mtaiona. Leo nilikuwa nasikia kipindi kimoja wachambuzi, sio kipindi gani, wakaanza kupanga Yanga itacheza sijui 3-4-3, sijui 3-5 ngapi. Msiwe na haraka, mfumo wa Yanga bado, kwa sababu bado hatujamaliza usajili. Tukishamaliza usajili nyie mtatuambia tuchezeje, sababu tuna mpango mechi moja tuwape nafasi wachambuzi waipange Yanga afu ikacheze. Timu tunayo, yaani naweza mkaamka nyie wapi redio gani mkapanga. Basi leo Yanga tunaomba mkaanze na Azizi kama beki namba 3, na Azizi akachukua beki namba 3 na ikapigwa. Tutawasikiliza nyie, maana mmekuwa mkichambua mna timu bado. Timu iliyokamilika simzichambue au mzioni au hazichambuliki? Kuna timu zimekamilika na zimeanza kuzurura kama kawaida yao. Zichambueni.
Wako pre-season.
Kawaida yao mwaka jana walienda kuzurura wakachukua 7. Mwaka huu wameenda kuzurura tena watachukua 10. Taratibu ni ule ule shehe. Sisi hatubadilishi dozi. Swala la mwisho hapo.
Ali, kuna tetesi za muda mrefu sana. Jean Arthur Baleke anahusishwa kujiunga na Yanga.
Hebu mtamke tena huyo mtu. Mtamkaje?
Jean Arthur Baleke.
Ukiona mchezaji yeyote duniani anatamkwa kwa majina matatu, huyo ni mtu mbaya kweli kweli. Ni mtu mkatili kweli kweli. Majina haya katamkaje yule?
Jean Arthur Baleke.
Asante sana. Swali lako lilikuwa linasemaje baada ya majina? Swali lako lilikuwa nini?
Muona Yanga?
Shekhe, sisi tukimaliza usajili wetu ambao leo Jumaa ngapi leo? Jumatano. Mpo macho. Ijumaa tutakuwa tumeshafunga usajili wote kwa maana ya kuwatambulisha wote. Tutakuwa tumeshafunga. Kwa hiyo mtaona wachezaji wetu wote ambao tutakuwa tumewatambulisha. Ila narudia tena, duniani mchezaji akitambulishwa kwa majina matatu muogope sana ndugu yangu.
Hebu tamka jina lake.
Eh?
Nimelipatia na mtamko.
Umetamkaje? Unajua hawa hawasikiki. Wao wanataka kunipiga shoti. Mchezaji yeyote majina matatu muogopeni sana. Prince Mpumelelo Dube.